Ni katika hafla inayoandaliwa na shirika la World Branding Forum kila mwaka, ambapo runinga ya Citizen ilitunukiwa tuzo ya kuwa shirika bora na lenye mvuto zaidi kwa watazamaji wake duniani. Runinga ya Citizen ikiwa ndiyo stesheni pekee humu nchini iliyochaguliwa katika orodha ya runinga zenye mvuto zaidi kwa watazamaji. Meneja mkurugenzi wa kampuni ya Royal Media Services Wachira Waruru na mkurugenzi wa kitengo cha mauzo Caroline Wanyama walihudhuria sherehe hiyo iliyofanyika katika eneo la Kensington Palace jijini London, Uingereza, ambapo walipokea rasmi tuzo hiyo. Waruru akiwapongeza wafanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services kwa kujizatiti na kuwezesha kampuni hiyo kung'aa ulimwenguni. Nikinukuu, "Ni fahari kwa runinga ya Citizen kupata kutambuliwa duniani. Ningependa kuwapongeza wasimamizi na wafanyikazi wa runinga ya Citizen kwa juhudi zao zilizotuwezesha kushinda tuzo hii, pamoja na kuwashukuru watazamaji wetu kwa kuendelea kututazama." Miongoni mwa mashirika mengine yaliyotuzwa kutoka humu nchini ni kampuni ya mawasiliano Safaricom iliyotuzwa katika orodha ya mawasiliano, pamoja na duka la Tuskys katika orodha ya mauzo. Mkurugenzi wa shirika la World Branding Forum aliwapongeza washindi. Mashirika mengine yaliyoshinda ulimwenguni ni pamoja na Adidas ya Ujerumani, Airtel ya India, Ferrari ya Italia, Amarula ya Afrika Kusini. Washindi wa tuzo hizo hutunukiwa baada ya kufanyiwa ukaguzi na kupata maoni kutoka kwa watumizi wa bidhaa hizo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.